Kuna hoja alitoa Polepole kwamba kwenye nchi hii, kwenye desturi za Chama cha Mapinduzi, ukishakuwa waziri mkuu, ukishakuwa makamu wa rais, huwezi tena kuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Wewe kama mchambuzi, huoni kama hili linawanyima baadhi ya watu nafasi?
Nashukuru. Desturi hiyo kama ipo sijawahi kuiona inakuwa practiced vipi, na nakubaliana na wewe kwamba kama ikitokea kumradhi, desturi hiyo ikawepo basi inaweza lakini sijaiona desturi ikawa practice namna gani. Kama nilimsikia vizuri Humphrey Polepole katika argument yake alisema utamaduni wetu sisi katika Chama cha Mapinduzi, alitaja nyadhifa kadhaa na naweza nikataja ya baadhi kwa sababu amezitaja Humphrey Polepole. Amemtaja spika, akamtaja waziri mkuu, akamtaja makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawezekana kataja mwingine. Natoa mifano ya hao watatu kwamba hao kwa desturi hawawezi kuwa tena rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hilo kwangu mimi kama Dennis ni upotoshwaji, kwa sababu precedence inatuonyesha kwamba Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanganyika na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa waziri mkuu. Kumbuka CCM imetokana na TANU na Afro Shirazi Party. Nasema hivyo ili wale watakao kuja kusema kwamba wakati huo ilikuwa TANU sio CCM, ni kwamba TANU iliunganika tarehe 5 Februari 1977 na Afro Shirazi Party, tukapata Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni chama kile kile. Julius Nyerere alikuwa waziri mkuu wa Tanganyika na akaja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja hii. Lakini Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikuwa rais wa Zanzibar mwaka 1984 na akawa makamu wa kwanza wa rais, first vice president wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa kwanza wa rais, na akaja kuwa rais wa Tanzania mwaka 1985. Namba ya tatu ni Dr. Ali Mohamed Shein ambaye alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akaenda kuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hii ni presidency. Kwa hiyo hilo limekuwa lipo. Na namba 4 ni Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mujibu wa ibara ya 37(5) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akapata nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo desturi inayotajwa, according to me, hiyo desturi ni desturi ambayo siioni, kwa sababu desturi ni yale mazoea, lakini nimetoa mifano hiyo kwamba lilikwisha tokea, na kwa hiyo kusema kwamba nafasi hizo haziwezi kuwa rais ni jambo ambalo si sahihi.